Si kila sheitani ni fundi wa uchawi, ama sio kila sheitani anaujua uchawi sawasawa. Wako baadhi ya majini ndiyo mabingwa katika masala ya uchawi, ndio wanaujua zaidi uchawi uko vipi, na wanajua namna gani ya kuitengeneza na namna gani ya kupeleka. Mfano, kuna uchawi inaitwa sihrun yasduru mina shaitani nafsuhu, ni uchawi ambayo anafanya jini mwenyewe, anaibeba jini mwenyewe, anaipeleka jini mwenyewe na anailinda jini mwenyewe. Wanawachuoni wanasema fahuwa aqwa anwa'i sihir, ni katika namna nzito kabisa za sihiri hizo, ndugu yangu, hapewi mtu ila kwa masharti mazito kabisa ya kuingia agano la uchawi huo. Kabla ya kuingia katika hili agano ambao wengi inawatesa watu tuliokuwa nao zama hizi, maagano mengi yanawatesa watu ni yale ambayo hawayajaingia wao, waliingia baba zao ama babu zao, hatimaye yale maagano yanawatesa wao, yanawatesa watoto wao, vijukuu pamoja na vining'ina. Sasa yapo baadhi ya masharti huwa wanapewa. Haya masharti yanapopewa akayakubali kuyabeba, na ni masharti mazito kabisa ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili awe na mali zaidi au awe mkubwa zaidi katika jamii anayoitaka. Wanawachuoni wanasema wa kullama kana sahiru ashaddu kufran kana shaitanu aqraba wa akthara ta'atan lahu, ili kila mwanadamu anapotenda yale maagano yaliyobeba kufuru iliyokuwa nzito na masharti makubwa aliyopewa, akawa yuko tayari kuyabeba kwa ajili ya maslahi madogo ya dunia, kwa ajili ya kupata mali ambayo ataishi nayo duniani kwa miaka 10 mpaka 15, hazidi hapo maskini, na kuna wengine hata huko hawafikii. Kila anapobeba masharti makubwa na anapobeba masharti mazito, kana shaitanu aqraba wa akthara ta'atan lahu, ndiyo yule shaitani anakuwa karibu naye zaidi na anakuwa mwepesi zaidi wa kumtuma na kutekeleza yale mambo ambayo anayoyataka. Msione ndugu zangu Waislamu vinaelea, mjue hivyo vimeundwa. Si kila unayemuona anamiliki mali, majumba na baadhi ya mambo ukajua mali zile anazipata kihalali. Wengine wanazipata kwa masharti mazito na kwa maagano makubwa, maagano ambayo baada ya kufa kwao yanabaki yanatesa watoto wao pamoja na wajukuu wao. Miongoni mwa masharti hayo, anaweza akawambia katika kizazi chake awe ana desturi ya kuua mmoja katika kizazi chake kila baada ya muda fulani. Ndio maana kuna baadhi ya familia za kitajiri ukizitizama ndani yake, kila baada ya mwaka au miaka 2 au miaka 3 wanakufa mtu katika familia hiyo.